Majina naitwa Emma Cherotich Kasisi, CEO wa MMV Associates CLG. Nataka kuchukua fursa hii kushukuru County Government of Nyandarua kwa kutengeneza hii siku ya leo ya kwamba tulete public views yetu kulingana na gender policy ambayo inafanyika. Pia ningependa kushukuru our Director General Maumau Veterans Associations na MMV Associates CLG na kusimamia hii organization yote ya Maumau. Tunamshukuru kwa sababu kwa ile mipango yote anafanya ili ensure ya kwamba watu wote wamekuwa included, more so wale wamama wakongwe, watoto wao na wajukuu wao. Kama tunavyojua ya kwamba tunaishi katika nyakati ambayo watu wale wakongwe wanakuwa sidelined in many ways, watu ambao wako wa PWDs wanakuwa sidelined. So tunashukuru director wetu kwa kuweza kujukumika na kuona ya kwamba watu hao haki zao zinapeanwa kwa serikali na kufuatilia ku ensure ya kwamba hiyo haki inapeanwa kwa hiyo watu. So ningependa kushukuru kuchukua fursa hii kusema kwa nini tuko mahali hapa siku ya leo. Tulikuwa tumekuja siku ya leo hapa kupeana maoni yetu, na maoni yetu ambayo tumepeana imepokelewa vizuri siku ya leo, na tunashukuru sana hiyo county government ya Nyandarua. Hasa kitu ambacho tumezingatia zaidi ni county government of Nyandarua iweze kutenga resources ya watu ambao walikuwa wakongwe na wamama ambao walipigania uhuru na wazee ambao walipigania uhuru, kwa sababu hao watu hawajawahi kukuwa recognized. Hao watu wamepitia a lot of injustices na hawajaweza kuwa recognized. So tungependa ku request the county government ya kwamba national government inapokuwa ikifanya hiyo mpangilio, pia county government iweze kufanya hiyo mpangilio kwa sababu ya allocation revenue allocation yenye imekuwa allocated kwa county levels. So tunashukuru sana kwa sababu tunajua namna ambavyo tumepeana views yetu itapokelewa, na pia tulikuwa tumeomba ya kwamba hao wamama wazee na watu ambao ni opinion leaders and elders, wale wako na hiyo wisdom ya kitambo, wakuwe included kwa hiyo committee so that wapeane real issues enye inawatatiza kwa ground, so that wakati the county government ina deal na issues, ina deal na issues enye inalingana na mahitaji ya mwananchi. Asante sana.
Tumekuja hapa leo sisi kama wana Maumau. Kwa majina naitwa Murugaro wa Kamiti. Tumekuja hapa kama Maumau na MMV Associate CLG. Tumekuja hapa kuzungumza juu ya mambo ambayo yako mahala hapa. Leo kulikuwa na public participation juu ya formulation ile ambayo tuko nayo ya agenda. Iko mambo yanazungumzwa ya kaunti yetu ya Nyandarua. Na kama mnavyojua hapa kwa Maumau, tuko Maumau, tuko IDP. Na kama juzi mimi nimetembea pale Kidipa, pale Leshau Fodo ward katika Ndaragwa, nikakuta wale watu wanaishi pale Leshau, nini pale Kidipa wako na shida, iko wamama wazee wako na matatizo mbalimbali. Na sio hawa tu, hata wana wetu wana Maumau wa mama hapa wako na shida nyingi sana. Unakuta katika maeneo yetu, unajua kuna vitu zingine hatuongei, lakini imefika mahali tuweze kuzungumza ukweli. Watoto wetu wanapoenda kunywa pombe, unakuta wao mama wazee wanalipiwa na vijana. Hii kitu inaumiza sana. So wakati tunafanya hii mambo ya gender rule na kuangalia vile mambo ile policy ambayo tutatengeneza, wale wamama waangaliwe. Sawa, tunashukuru serikali kuu, watu wanapewa ile 2,000 na mia kadhaa inawasaidia hapa na pale, lakini wako na shida nyingi. Kuna wengine hata wameumia, wanahitaji wheelchair katika kaunti yetu. Kuna wengine wanahitaji, wako na wengine hata wengine walipigwa marisasi, wengine wako na shida na ni wazee, na wengine maneno wengine hata wazazi wanashindwa kufanya, na familia zingine hazina pesa kugharamikia mambo hayo. Kwa hivyo tungependa serikali yetu na especially president, hatuwezi kusahau president wetu. Wewe ulituahidi kule kwa mazishi ya Mukami kwamba utaweka monument pale mahali pale. Mimi najua hujasahau, na sisi iko mpango unapanga, na kama hii mpango tayari imekamilika na pesa ikaletwa kwa county, tungependa governor wetu atuambie kama hiyo pesa ililetwa. Badilisha. Aiko, kama pesa ilikuja, tafadhali ndugu yetu, leta hii pesa monument itengenezwe, na kama serikali kuu haijatoa, tafadhali tupatie hiyo. Na sio hiyo tu, hapa Nyandarua kumetoka maheroes wetu. Kulikuwa na jamaa alikuwa anaitwa JM Kariuki. Hata kama tuko na hospitali, hiyo sio enough, tunazidi kuomba zaidi. Ni hero wetu. Kuwe hata na monument hapa Ol Kalou. Au tuwe na museum yetu hapa, tukumbuke viongozi wetu. Hatuwezi sahau hata na Kung'u Karumba, alikuwa one of the Kapenguria Six. Kwa hivyo hii kaunti yetu ya Nyandarua imetoa maheroes.
Kwa hivyo sisi governor tuko nyuma yako, president tuko nyuma yako, tunataka tu kuuliza kwamba hizo pesa zifike ili watu wa Nyandarua wafurahie na wana Maumau wafurahie na watu wa IDP wafurahie.
Kwa majina naitwa James Njuguna Mahuria na nimekuja kukua tunaleta memorandum yetu hapa na Maumau War Veteran Association na pia MMV Association. Mimi ndio director wa Maumau yote Kenya mzima, na tumeleta hapa memorandum yetu kwa kuwa ya kwamba president wetu William Ruto alisema ya kwamba atatoa milioni 50 ili ya kuweza kujengeza museum. Kwa hivyo sisi tumekuja hapa kufuatilia, na wakati wa mazishi ya mzee ule anaitwa mzee mwingine wa huko Kiambati, alisema, governor alisema ya kwamba kutakuwa na ofisi ya Maumau War Veteran, wazee hao wapewe health care na pia hii mambo ya agenda iangaliwe.
Na hasa katika hiyo memorandum yenu ni mambo yapi hasa mngetaka yagusiwe ama yatiliwe maanani?
Mambo ile ambayo inagusiwa ni wamama ambaye wako kwa mtaro huku wa IDP kutoka Eldoret, kutoka wapi, walikuja hapa waweze kuangaliwa ili wasikae kwa barabara. Tunasikia wengine wamekaa kwa barabara na walipigania uhuru. Ni vibaya sana watu kukua hawana makao, na ni wamama wazee walipoteza wazee wao wakati wa Maumau. Pia hata kuna wazee walipoteza wamama wao, na pia agenda iangaliwe zaidi. Yeah, ndio tulikuwa tumeleta. Yeah.
Remain fully committed to supporting the completion of this policy, adoption of the policy. Will make impact to the residents of Nyandarua. So as I conclude, early 20s. And behind every case of exclusion is a citizen who deserves to the people of Nyandarua. Thank you, and God bless you all. And at this juncture, I
Unajua ukipewa majukumu lazima uyatimiza. So ikifikia ni mama anakuambia. Let's get prepared, concentration. Thank you so much. Yes, mama. Saidie kwa wimbo gitaa. Kwa gitaa, tunapiganga gitaa. Gitaa, gitaa, gitaa. Sijui ama gitaa upiga aje? Unapiganga gitaa hivyo, si ndio? So we'll go how guitar is. Good work that you have done to the community and also for the inclusion. We young people. Haya, twende. Twende. Tunaangalia vile nafanya. Tunaangalia.
Like I have the money to speak now. So thank you so much.
Njĩta kĩrĩndĩ-inĩ, waregire kũnjĩta ndĩ mũirĩtu nĩkĩ? Tiga rĩu itarahota kũrũgama. Ĩni, nĩ rĩega, ũngĩigua ngĩkaya.
Jaria na Gĩkũyũ.
Article
Article 10, National Values of Inclusiveness, Equity, Human Rights, Public Participation in Governance.
Naitwa Murugaru wa Kamiti. Murugaru wa nani? Na Murugaru wa Kamiti anapenda Nyandarua, na ile maneno tunazungumza ya
Shukran.
Mbele na Nyandarua isonge mbele, maendeleo na ile kitu yetu yote na ile policy making yote ya mambo yote ya gender.